Wakubwa, siku chache zilizopita tumepata updates mpya kutokea WhatsApp. Yaani WhatsApp sasa hivi wamekuwa ni wapiga dili. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu wana target sana kupata bunda. Imagine eti WhatsApp na kwenyewe wameanza kuweka matangazo. Lakini sio hivyo tu, nasikia pia wako kufanyia majaribio namna ambao wataweza kufanya WhatsApp huo unaweza kumtafuta mtu kwa jina kama Instagram, TikTok na mitandao mingine. Yaani haina haja wewe kuwa na namba ya mtu ili uweze kumpata WhatsApp. Ukitumia jina lake tu alilotumia ulizefu pale utaweza kumpata WhatsApp. Yaani in short, WhatsApp imeshakuwa WhatsApp ni ya biashara, wanataka wapate bunda kila sehemu. Mwanakitaa, hem niambie hizi hapa updates wewe umezipenda? Na kama umezipenda, umezipendea nini? Najua wanafanya biashara watasema tu wamezipenda. Watu ambao hawatakuwa wamezipenda hizi hapa updates ni wale watu ambao hawafanyi biashara. Lakini mind you, hata in case kwenye upande wa matangazo mwanakitaa, hawatakuwa wanaweka kwenye status ya mtu moja kwa moja. Yani kwa mfano Simukitaa kiposti, hawezi akaposti posti hii then wewe eti pale katikati lije tangazo. Post ya Simukitaa ikiisha, then inapokuja post ya mwanakitaa katikati pale ndo watakuwa wanaweka tangazo. Hem tuambie hapo kwenye comment mwanakitaa, umeipenda hii update au haujaipenda? Na kama hujaipenda, kwa nini hujaipenda? Ukumbuke kwamba mwanakitaa, sisi jukumu letu ni kusanua mwanakitaa. Yale yote ambayo tunakuta huko duniani tunaleta hapa kitaani, then tuna wasanua. Hakikisha umeshana mshikaji wako, umwambie kitu ambacho WhatsApp wamekifanya. In case akakuuliza ni nani kakusanua, mwambie kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha. No.